Kazi ambazo tumetekeleza kwa kipindi tajwa ni kama ifuatavyo. Tumefuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo 31 yenye thamani ya bilioni 19 milioni 681 124,604 na senti 63. Ufuatiliaji huu umefanyika katika sekta ya elimu, miundombinu na barabara. Katika ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi hiyo, miradi mitano yenye thamani ya bilioni 7 milioni 35 240,916 na senti 51 ilikutwa na mapungufu na hatua mbalimbali zilichukuliwa ili kuondoa mapungufu hayo kama inavyoonyeshwa kwenye kiambatanisho namba 1. Pia tulikuwa na kazi ya uchambuzi wa mifumo. Katika kipindi tajwa hapo juu, tumefanya kazi moja ya uchambuzi wa mfumo iliyohusu mfumo wa uagizaji, upokeaji, utoaji na utunzaji wa dawa na vifaa tiba katika vituo vya afya katika halmashauri ya Madaba, halmashauri ya Songea na halmashauri ya manispaa ya Songea. Kwa upande wa mashtaka, katika kipindi hiki cha miezi mitatu tumeweza kufungua kesi 8 mahakamani na kesi zote ziliendelea, na ambapo kesi 6 zilitolewa maamuzi na upande wa jamhuri ilishinda. Matarajio yetu kwa kipindi cha miezi mitatu ijayo. Katika kipindi cha miezi mitatu ijayo kuanzia mwezi Julai hadi Septemba 2024, tumejipanga kufanya mambo yafuatayo. Tutaelimisha wananchi na wadau mbalimbali juu ya rushwa na madhara yake, hasa katika chaguzi za serikali za mitaa unaotarajia kufanyika mwezi Oktoba au Novemba 2024. Tutaendelea kuelimisha wananchi juu ya rushwa na madhara yake katika usimamizi wa miradi ya maendeleo. Lengo ni kuwezesha wananchi kupata uelewa na kuweza kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa karibu na weledi wa hali ya juu. Tutaendelea kufanya kazi za uzuiaji rushwa kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa katika maeneo mbalimbali zikiwemo taasisi za umma na binafsi na kushauri namna bora ya kuiziba mianya hiyo ili kuepusha hasara hasa katika miradi ya maendeleo.